Mzee Chamba ni kama ambaye anasumbuliwa na wivu.
Bwana mjumbe, wewe unambembeleza huyo. Mimi naona ni kama nyinyi mnashirikiana.
Sijabembeleza mtu. Sijabembeleza mtu. Lakini
Mimi mambo yenu bwana mjumbe, mimi kuna ushahidi wa kutosha.
Ehe, we mzee Ziro, toka lini ukaanza tabia hizi za kitoto?
Wanzari kuna pa maneno zako we.
Mara ngapi natuma ujumbe kwamba uwaambie watoto wako waache kuharibu shamba langu? Wanaharibu mahindi, mihogo.
Na uwe nako na utu uwe. Pamana sasa vyonko navyo nakonona ni yeya. Kona vina hohosini no kwangu wanadza baba chipa na ngome yao.
Sasa nawacha nikwambie, utajua ni nani kenge na mamba katika kijiji hichi.
Haya sasa mimi sinda kwenda kure uwe enda wendako.
Ah, vipi Masela? Chukua ndonga, chukua ndonga, chukua ndonga.
Ndoka nini kaka?
Ndonga si salamu za kitaa changu kule.
Ndonga ni salamu.
Eh.
Ndonga ni ndonga za wachawi ama waganga huku kwetu. Mbona unatuambia ndonga?
Ah, ndonga ni salamu, yani nikikugotea unagota, yani unakunja ngumi unagota, au sio? Unakunja unagota, yani kiumeni, au sio? Lakini kitaa cha semaji jamani, kitaa.
Kitaa tena.
Kitaa nini kaka?
Oh mwanangu, mbona mwaniangusha masela wangu jamaa? Kitaa si ni huku kijijini, yani kule mjini.
Wasikia mambo, wasikia mambo wenyewe masa.
Eh, ndo tunaita kitaa.
Huko ndo kitaa huko.
Hapa ndo kitaa sasa, hapa kijijini ndo kitaa, au sio? Lakini usimind, au sio? Sasa chekini jamaa, nawaletea elimu hiyo, elimu ya kijanja.
Elimu gani?
Elimu gani hiyo?
Kulima ni elimu ndo ni hii ya kulima.
Hiyo mambo ya kizamani mwanangu. Sasa mambo
Piga tano.
Na kuchunga ng'ombe huko kwetu.
Eh.
Jamaa, hiyo mambo acheni wazee, au mambo ya kizamani. Sasa kuna mambo ya vijana, mambo ya kileo, yani ukipiga mara hiyo elimu nakwambia. Sasa hivi unafika Marekani.
Marekani hapa.
Marekani wapi? Marekani Ulaya. Yaani Amerika.
Kule kwenye Obama.
Sasa unasema Amerika, ukisema Marekani unajua Marekani ni hapa.
Huko kwa Amerika kwa President Obama huko. Yaani unasikia kama London vile. Usimind, sasa hivi utasikia raha mwanangu.
Bwana mjumbe. Bwana mjumbe.
No.
Uko wapi mzee mwenzangu?
Ah, una nini mzee Chamba?
Toka toka. Toka. Ah, na uchungu sana.
Una nini?
Na uchungu sana.
Na nini?
Mzee Charo ananiharibia boma langu.
Hebu twende tukae pale unieleze vizuri.
Na uchungu sana.
Karibu karibu karibu. Hebu niambie. Kuna nini?
Bwana mjumbe, mzee Chai ananiharibia boma langu.
Eh? Anakuna boma lako na nini?
Nimemfumania mzee Chai mimi mwenyewe kwa macho yangu.
Na nini?
Ha?
Eh?
Na bibi yangu.
Na bibi yako?
Ha?
Eh, hebu tulia, nimuite mtoto wangu. Saa hii mara moja aitwe aje hapa.
Mzee Charo kala baba akatamba zombuzi zidzeria matereke kurahu.
Hapana baba. Amekudanganya, sisi tulikuwa tunalisha kando kando ya msitu.
Sisi tumelisha kando kando, twashangaa mzee Charo amekuja pale watutukana. Sasa nikashindwa mbuzi zenyewe ni hizi kidogo, sasa tunakuwa tunabishana bishana wakati hata tunalisha mahali tofauti, shamba si lake. Ah.
Mambo madogo mbona jamaa ya sio? Unataka kufika Marekani? Ah. Mnaboga nare yangu nini jamaa? Hamjiona nare mahali?
Nare nini kwanza?
Ah, ndugu zangu jamaa, mbona tuelewani? Nare si kibiriti jamaa. Hamjaona kibiriti ma? Ah, kama zare.
Mwanangu msimind, mimi si nishafika mtemi.
Kichwa kaya unayovuta hii.
Au sio? Kitaeleweka sasa hivi. Yaani ukipiga mara hiyo hiyo akili inapanuka.
Sasa nini?
Unaona mambo yenyewe? Weka ba. Unaona mambo yenyewe? Au unasikia uko ndani ya Marekani mara hiyo hiyo. Hebu sikilizia, sikilizia mwanangu. Sikilizia, sikilizia. Shtua mwanangu, mbona waniangusha mwanangu? Wewe si ndio wanangu bwana. Mimi siwezi wapotosha.
Sasa
Check, siwezi wapotosha. Hebu kaba.
Hata sijui kuvuta sasa.
Hiyo shika hivi, unaona hapa? Shika hapa fresh. Alafu vuta, vuta ndani, vuta ndani.
Mzee Chamba.
Sina haja na salamu zako wewe.
Hebu ka. Na unielezee vile imekuwa. Nataka muwe taratibu ili niweze kusuluhisha hili jambo.
Bwana mjumbe, yani mimi siamini. Yaani huyu mzee Chai hakunitendea mimi hivyo? Eh? Mzee Chai huyu anatembea na bibi yangu.
Haya yanayozungumzwa ni ya kweli?
Hata mimi namshangaa mzee Chamba. Mimi nilikuwa napita nikamsaidia bibi yake kumtwika maji. Haya anasema hivyo ananifumania nani?
Ushahidi huo. Ushahidi huo.
Jamani, mmekuwa watu wazima, eh?
Moja kwa moja ushahidi huo.
Sio saa zote mnazozana kwa mambo ya kitoto. Nyinyi sahihi yafaa muwe na maadili mema ya katika hiki kijiji.
Hakuna cha kutegemeana. Lile bwawa liko pale, mimi nitalifukia. Kila mtu atafute mahali kwake atengeneze bwawa lake na chote maji.
Sasa huyu mzee Charo naona yuyu sasa nagaluza zira nyama yakala ilo ndahende mambo gotsai. Yana nonera chizito na zimbuzi zangu bu.
Sote tushirikiane, hasa kama tunawekeana wivu na vitu vidogo.
Kamdaweza kuendelea beta maisha. Kala ni gaga gakala zimbuzi kare wakasifika ta 12 vino kwata kwata kare kunombora chizito. Mwishoni mtagulotsa ibe vivi.
Na chidzitso.
Na chizito mba.
Mzee Charo naye, kwa nini tutafutane hapa?
Angalia udwanzi kweli huyu. Cheki, angalia. Kaba kaba kaba. Au unasikia kama London vile yani.
Mwasi, tatutia TB huyu.
Usio. Hapa hakuna cha TB wala nini. Hii ni elimu ya kijanja.
umeona vipi kaka?
Sikilizia, sikilizia. Sikilizia mwanangu.
Vijeze.
Hebu kaba kaba. Alafu sio hiyo peke yake. Alafu cheki mwanangu. Nimewaletea mziki wa kileo. Si ule mziki wenu ule sijui mwacheza hivi. Sijui mwita mwanzele kamba ufukuza kuku ama wachunga ng'ombe kamba enda kamba mambo ya zamani hayo. Yaani nimewaletea mziki wa kidijitali na dansi za kileo. Sio? Kaba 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 mwanangu. Kaba kaba. Hizo hizo ndo kamanda wangu, sio? Tulia tu, amka amka. Hizo hizo. Mbona niangusha mwanangu?
Mzee wa nikueleze vipi? Huyu mzee Chamba ni kama ambaye anasumbuliwa na wivu.
Bwana mjumbe, wewe unambembeleza huyo. Mimi naona ni kama nyinyi mnashirikiana.
Sijabembeleza mtu. Sijabembeleza mtu. Lakini
Mimi mambo yenu bwana mjumbe, mimi kuna ushahidi wa kutosha.
Mzee Chai,
Naam.
unamsikia anavyoongea huyo?
Nayapata lakini sasa suketi tuyaongee.
Nikae nini? Wa, chunga adabu yako na urefu wako.
Sasa hapa haina haja mzozane hapa kwangu.
Nitaikunywa hii chai, nitaikunywa hii.
Sasa imekuwa vita.
Ninachotaka nyinyi ni muishi kwa amani.
Naam.
Nyinyi mmekuwa watu wazima.
Sasa haya maneno sijui.
Eh?
Amani gani?
Unasikia? Eh?
Mimi na amani. Amani gani?
Mimi ninataka muishi kama watu wazima. Hii mambo ya
Amani gani?
Sukai mzee Chamba, sukai tu tuongee.
hizi
Nikae nizungumze nini?
Hebu ushahidi wako ni nini kwanza?
mtazidi kuregesha hii kijiji nyuma bana.
Sina haja na maneno yenu.
Nyinyi ndio watu wazima bana niliowategemea.
Sina haja kabisa na maneno yenu.
Eh? Eh? Mangapi tena haya nyinyi? Eh?
Sasa angekaa tukayasuluhisha hapa mzee wa mtaa ni vipi?
Sikiza mziki wa kileo. Huyo toka Lechi, kamanda wangu kule kitaani, yani msanii wa nguvu. Au sio? Anamwaminia huyo. Au sio? Sikiza kitu hicho.
Mtaji.
Aitwa Kalechi.
Kalechi.
Alafu huu mziki unachezwa kileo, yani au sio? Zile zenu mnacheza sijui kambe ndogo ndogo tu. Au sio? Hebu amka mwanangu, amka mwanangu, wewe ndo kamanda wangu, amka nikuonyeshe. Amka, amka, amka.
Hebu jaribu masi.
Yaani tunaenda. Au sio? Atwe, twende. Twende, twende. Huu mkono fanya kambe unainama alafu unainuka kidogo, yaani alafu huku. Naaminia mwanangu, wewe ndo kamanda wangu.
Acheza vizuri huyu.
Au sio? Sasa unacheza kamba wafukuza kuku, eh?
Cheza vizuri.
Mchezo gani huo? Mbona sielewi jamaa.
Tufundishe na sisi basi.
Mimi mtatulia ndo nimefika wanangu, au sio?
Dadangu, wajua Mwasi yakupenda sana.
Naam dada. Wasemaje wewe?
Mwasi yakupenda sana.
Sasa sikiza dadangu hapa nikwambie. Katika kijiji hiki, uwe mwasi wako kijana huyo, namchukia kama nini. Simpenda hata kidogo. Wacheka nini sasa?
Yaani wewe dadangu wewe, kwa wavulana wote katika hii kijiji chote, yaani umeenda kumtokea kumpenda huo Chengo. Yaani katika familia yao hakuna mtoto hata mmoja wa kisichana, ni wewe. Yaani hakuna mtoto wa kisichana peke yake. Wataka kwenda kwa jakazi ama?
Ni hivyo kwa kijakazi kuliko kana mwanamume mwenyewe hana hata ustaarabu wowote.
Kuna maji amenitosha kuosha vyombo.
Twende zetu mwenyewe hapa amenitosha basi.
Odi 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 mzee balozi.
Karibu karibu. Karibu mzee Charo.
Habari ya leo bwana?
Mzuri bwana.
Salama.
Ah, mbona leo unaonekana mwenye hasira?
Si kuna mzee hata kunifanya mimi mbwege mtozeni?
Mzee nani huyu anayetaka haribu sifa za kijiji hiki?
Si huyu Tutusa mzee Zero.
Heri mimi Tutusa kuliko wewe. Watoto wako wanarandaranda mtaani hapa.
Jameni, jameni, haya maneno ni madogo.
Unasikia anavyonitusi?
Na kwa hivyo naombeeni tukae pamoja tuyazungumze yaishe. Ninyi ndio wazee mliobakia katika kijiji hiki naoaminia.
Mzee balozi, nakuheshimu wewe. Kama sio wewe ningemuonyesha huyu.
Ndiyo nakuelewa, lakini haya yote yataisha tunapokaa pamoja na kuyazungumza.
Okay, sawa.
Una shida gani wewe?
Kaka, hapa nilipo nahisi nimechanganyikiwa kabisa. Nimechanganyikiwa si haba.
Ni kipi kinachokuchanganya? Hebu jieleze.
Si kuhusu huu Kamche. Kamche nampenda kaka. Nampenda zaidi ya mara 10, lakini ni bado hajanielewa mimi.
Unashindwaje wewe ndugu yangu kumpata Kamche wakati unafiki ya kwamba yule ni rafiki yangu wa dhati hivi? Hakuna jambo mimi naweza muelezea Kamche akose kunisikiza. Eh?
Sasa utanisaidia vipi kaka?
Sasa fanya hivi. Wewe niachie mimi. Hilo swala niachie mimi, nitamalizana naye. Na kwenye masaa kama haya huwa wako hivyo bondeni huko.
Uko bondeni?
Wanachota maji. Sasa kama tunaweza fika huko tukaonana naye na ndio tukamalizana naye kabisa.
Kwa hivyo sasa tuende sasa.
Ndo masaa yao.
Ah, tuenzetu basi. Ah, utasaidia kaka.
Twende huko.
Utasaidia sana.
Mume wangu. Mume wangu. Huyo mwanamke ni nani hapa kijijini?
Mwanamke vile.
Mama Mkamche.
Huyo mama Kamche.
Ameniudhi sana. Amenitukana mimi mbele za watu.
Hera ni mwanamke.
Ameniudhi sana.
Ninde kia kwa kweli kona kwenda kwenda nimanye huko nyumbani.
Twende zetu.
Tuwezetu.
Warembo wazuri, mambo. Safi. Kamche. Kamche. Kidogo nataka kuongea na wewe. Nilikuwa nataka kuelezea kuhusu huyu kakangu Mwasi. Unajua nakupenda, kwani usimkubalie ombi lake? Osama bin Laden unaimba kuku wewe.
Wewe mama chana ukome kama ulivyokoma titi la mamako wewe.
Mimi nikome mimi.